Ni wakati wa kazi na sisi tumekuja hapa kufanya kazi na sio kazi sisi kufanya kazi, kwa sababu tunajua ilivyo kazi kupata kazi baada ya kuacha kazi, na ndio maana tunafanya kazi, sio?
Mtupe kazi nyingine kama tayari tushafanya kazi.
Tushafanya kazi.
Kwa hiyo mmetuona tumefanya kazi, ndio maana mnatupa kazi.
Na ndio maana mnatupa kazi.
Sisi ni watu wa twenzetu.
Sisi ni watu wa kazi, hatuwezi kuacha kazi.
Hatuwezi kuacha kazi.
Unanipata vizuri Florence Renatus?
Kwa sisi ukituitia kazi tunakuja kufanya kazi.
Fanya kazi.
Hayo masuala mwingine utamuuliza aliyetupa.
Kazi. Uko vizuri?
Mungu mwema kaka.
Bwana, uzima upo haulalamiki.
Tunapambana. Niambie.
Sawa, mimi naitwa Cisco, huyu anaitwa Florence Renatus. Tuko hapa pia kwa ajili ya kukujuza mambo mengi kweli kweli. Lakini miongoni mwa hayo ambayo unastahili kujuza nyakati hizi ni pale Jangwani. Mambo ni mengi kweli kweli. Isha uwanja imekaaje, watu wanazungumza mengi na mazuri, wengine wanazungumza mengi na mabaya. Yote hayo ni kwa sababu tu ya kuhakikisha vilabu vyetu vinaendelea kuwa bora zaidi, Florence Renatus. Lakini kabla tujazungumza chochote, pia tuwajuze juu ya Yas.
Ya, tumependeza.
Tumependeza bwana kwa ajili ya Yas.
Maisha mazuri.
Na hii Yas bwana inafanya sisi tuendelee kung'ara kwa sababu hawa wametupa kazi kubwa sisi kuwa official agent wa router zao zote.
Okay. Sawa.
Zinapatikana hapa kwenye ofisi ya Data Sports, lakini kwa gharama nafuu na malipo yake ni mazuri kwa sababu unatumia kisha ndio na unalipia.
Kabisa.
Hii huwezi kupata kwenye router yoyote ile, ya Yas peke yake, unatumia ndio unalipia.
Bwana.
Lakini usisahau unapolipia kwa mara ya kwanza, kwa maana ya kununua, unatumia pia mwezi mmoja bure.
Okay. Bure.
Sasa
Kazi ni kwako kuja kuitafuta router ya Yas ambayo haina kazi, yenyewe inakurahisishia maisha.
Yes, ndio. Kuitafuta, yani kazi ni kwako kutafuta router ya Yas.
Kutafuta router ya Yas ambayo sisi tunazo, si ndio? Alafu yenyewe inakuja na kurahisishia maisha.
Kabisa.
Kwa hiyo inafanya kazi yako.
Sawa.
Sawa.
Bana, sasa tutazame kile ambacho kimefanya tuketi nyakati hizi na kuzungumza hasa zaidi katika klabu ya Young Africans. Mambo yamekuwa mengi mno. Unanipata vizuri eh?
Baada ya ile meeting yao jana.
Mambo yamekuwa mengi, lakini issue kubwa ni ya uwanja. Kama kuna vitu vinaonekana hivi havijakaa sawa.
Kwa maana ya maneno yamekuwa mengi, propaganda zimekuwa nyingi au vipi?
Kama vile kuna vitu vilikuwa havijakaa sawa sawa hivi.
Na Engineer Hersi jana wakati anaingia kwenye mkutano alipokutana na hawa ambao ni media share tuseme wa Young Africans kwa maana ya Azam.
Yeah.
Mtangazaji mmoja pale Pasco Kabombe alimwambia mimi nakuibia siri. Kila mtu anayepita hapa anasema swali ambalo hatauliza ni kuhusiana na issue ya uwanja. Na katika speech yake Engineer Hersi kabla ya mambo yote alilizungumza hilo swala na akamconnect huyu ni naibu waziri nafikiri mwenye dhamana ya ardhi kitu kama hicho, ambaye hakuwepo kwenye mkutano ule na pia ni mshabiki wa Young Africans. Akatoa taarifa kwamba ni takriban wiki mbili zijazo atakuwa anashughulikia swala la hati ambayo hati ndio itawaruhusu Young Africans kuanza rasmi ujenzi wao.
Ujenzi uwanja wao. Kwa hiyo uwanja upo karibuni kujengwa.
Uwanja upo karibuni kujengwa Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo umeona kama una mashaka.
Wana tukaanza kusema hata kaanza kusema wanajengwa.
Ni muda.
Sa muda.
Amna, unajua Cisco, Hersi aliingia madarakani wakati ambao Young Africans inahitaji mafanikio. Si unaelewa vizuri?
Yeah.
Hersi alichukua kiti cha Mshindo Msolla, si ndio?
Ndio.
Ukiingia madarakani, yes, utazungumza kwa maana ya tunasema zile ni kampeni kwamba mimi nawaahidi nitafanya hiki na hiki, lakini utakapokaa kwenye meza unaangalia nini ambacho napaswa nianze nacho. Unajua kwenye maisha inawezekana una vitu vizuri vyote unavihitaji kuvipata kwa wakati mmoja, lakini tunasema kuna kile ambacho ni kizuri zaidi unachotakiwa kukipata kwa wakati huo, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo hata wewe kwenye maisha yako kitu cha kwanza kabisa wewe ambacho unapambania ni kupata chochote ambacho utaweka tumboni. Yaani hilo ndio jambo lako la kwanza. Kwa yaani kwenye priority ya yale ambayo unayatafuta, priority ya mwanadamu ya kwanza kwenye maisha yake ni kupata chakula pamoja na maji, sio na vitu vingine.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu ukishapata hivyo ndio utapata energy ya wewe kufanya mambo mengine, si ndio?
Mingine, yes.
Ukishakula ukashiba, akili pia inafanya kazi, si ndio? Ndio utaamua sasa unawaza sasa nikajenge, ninunue nguo, sio nini. Yaani hayo mawazo yote yanakula mara baada ya tumbo lako kuwa liko full, akili inachaji vizuri, maisha mengine yanafanyaje? Yanaendelea.
Yanaendelea.
Kwa hiyo kwa klabu kama Young Africans, kwa wakati ambao Hersi anaingia madarakani, ilingekuwa ni swala la aibu Hersi anaenda kutengeneza uwanja afu Yanga inashindwa kuchukua makombe.
Okay.
Si unanielewa vizuri? Yalikuwa ni swala la aibu kubwa sana.
Laibu.
Kwa hiyo hata Hersi alivyoingia madarakani, aliangalia priority ya kwanza ambayo hawa watu wanahitaji ni kurudisha heshima ambayo walikuwa nayo na iliyokuwa imepotea kwa muda kidogo, kwa maana ya kupata Kupata makombe.
Yeah.
Ndio maana Hersi akapambana kutafuta wachezaji ambao wanaweza kuja kuisaidia Young Africans kupata nini? Kupata makombe.
Pata makombe.
Wakishapata makombe ndo mnakaa mezani mnasema target ya kwanza imetimia, timu imeshiba, right? Sasa tunachoenda sasa hivi kufocus ni kutengeneza kile ambacho watu walikuwa wanakihitaji kwa muda mrefu.
Okay.
Kwa hiyo ukimwangalia Hersi pamoja na viongozi wake, mimi naona wako sahihi kwamba waliangalia kitu cha kwanza ni kuwashibisha hawa watu wawe na furaha kama ambavyo wenzao walikuwa na furaha kwamba Simba alichokuwa anafurahia si kuchukua makombe.
Na furaha. Yeah.
Hata Young Africans sasa hivi ukimuuliza kiburi alionayo kwa nini Yanga tunamuona kama timu ambayo inafuatiliwa sana nchini Tanzania na ni kwa sababu ni timu ambayo imefanya vizuri msimu wa 4 sasa, na ukiangalia hata msimu wa 5 unaenda kuanza, hauoni dalili ya wao kutoweza kufanya nini, kutokufanya vizuri.
Ni kwa sababu
Yaani sababu ya wao kuendelea kufanya vizuri bado wanayo. Kwa hiyo kwenye hiyo step Hersi unaona kamaliza. Sasa kinachofuata tutengeneze uwanja, si ndio?
yeah.
Yaani ingekuwa ni aibu, narudia tena Cisco, Hersi angeanza sasa kutengeneza uwanja.
Focus na uwanja.
Alafu yani maanake mkienda kutengeneza uwanja zile ni fedha zinatumika, si ndio? Yaani uwekezaji wote mmeuweka kule kwenye kutengeneza uwanja. Kwa hiyo hawa akina Mayele, sijui akina Moroko, akina Shabani Juma, sijui akina nani walionunuliwa kwenye hicho kipindi ambacho Hersi ameingia madarakani, wakina Aziz Ki, sijui akina nani, tusingewaona, si ndio? Maanake timu isingekuwa inafanya vizuri uwanjani, right? Ila timu ingekuwa inafanya vizuri kwenye kutengeneza uwanja.
Uwanja.
Wakati huo Simba angeendelea kudominate kwenye football, sio unanielewa?
Kwenye trophies, yes.
Kwa hiyo Hersi akaona no, kwanza hizi fedha zote tuwekeze kwenye kutafuta wachezaji wazuri, tuibrand timu yetu vizuri. Timu ikishapata makombe, si ndio, brand yake inaongezeka.
Yeah. Ndio.
Leo tunazungumza Young Africans na thamani ya bilioni 100. Young Africans ina mchezaji mzawa ambaye thamani yake imefika hadi bilioni 5, watu wanamhitaji kwa bilioni 5.
Yes. Kabisa.
Si Young Africans sasa hivi inaenda Uarabuni inagombania wachezaji na Waarabu, si na mataifa mengine, si ndio? Sasa hiyo thamani imeshaongezeka. Manake una focus kwenye kitu kimoja kwamba thamani ikiongezeka, wadhamini na watu ambao watatamani kuingiza share zetu kwenye share zao kwenye timu yetu watakuwa wengi. Sasa baada ya kufanya hivyo, manake tuna wini. Tukisha wini kwenye hilo, tuna nafasi nzuri ya kutengeneza uwanja pasipokuwa na utegemezi mkubwa kutoka kwa watu wa nje.
Yeah.
Kwa maana brand tu ya timu tayari imeshajiuza kwa asilimia kubwa sana.
Uwanja. Asilimia kubwa ya.
Kwa hiyo mimi natamani kuona mashabiki wa Yanga wanamuelewa Hersi kwenye hilo, kwamba amewapambania kwenye jambo la kwanza, ni wakati sahihi sasa wa kuangalia project inaanzaje mdogo mdogo, kwa sababu kutengeneza uwanja ni project kubwa.
Kubwa.
Na nilimsikia jana, mimi bahati nzuri nilifuatilia kwa kina sana mkutano wa Young Africans katika bajeti iliyowekwa bilioni zaidi ya bilioni 33 ya msimu huu 25/26, makamu wa rais alizungumza akasema kuna bilioni 1 ambayo itatumika kwenye ujenzi wa Young Africans.
Yes.
Haimaanishi ndio hiyo bilioni 1 itafanya ujenzi mzima wa uwanja wa Yanga ukamilike. Hapana, ni bilioni 1 kama kianzio cha kwenda kutengeneza uwanja Young Africans, kwa sababu uwanja ni una gharama kubwa sana, japokuwa mdhamini wao pia alishasema atashiriki na watu wengine. Sio, unanielewa? Kwa hiyo natamani sana mashabiki wa Young Africans, hata wadau wa soka, tumuelewe Hersi kwenye hilo.
Yes.
Sio kwamba alidanganya au amechukua muda mrefu, hapana. Aliangalia nini kizuri cha kwanza naweza nikaanza nacho, halafu hiki cha pili ndo kifanyeje? Kifuate. Kwa hiyo ondoe wasiwasi.
Kwa hiyo uwanja tunao na tutatamba nao.
Yeah, yani swala la uwanja, of course alipromise jana akasema ya kwamba hawezi kutoka madarakani kabla uwanja hujafanyeje.
Yeah. Kabla sasa wananchi wakiamua kumtoa madarakani kabla ya wakati, ukiteleza hizi timu za watu bwana.
Wanamtoaje sasa? Hapana.
Hizi timu za watu Florence Senatus.
Mwanetu kule ameng'ang'ania mpaka sasa hivi, yani
Mwanetu ashajitengeneza utaratibu mzuri. Uchaguzi wa wenyewe kwanza huu mwaka 14 hawafanyi.
wale jamaa hizo story ulinipa nakumbuka.
Uchaguzi ule wa nani midogo hawafanyi, na yule amewashika baadhi ya watu kwenye ambao lazima walete chachu ya kufanya.
Unajua walichokiwini Yanga ni kwenye mabadiliko yao ya kiutendaji. Rais wa klabu ya Yanga ndo mwenyekiti pia wa bodi ya wakurugenzi.
Yeah. Sasa nyinyi ndio mnatakiwa muwe mabosi kwa sababu nyinyi ndio mna asilimia kubwa.
Unanielewa?
Sio, unanielewa eh?
Yani nyinyi ndo mna sasa unajua kwa Simba ni tofauti sana.
Yaani nyinyi ndio mnamiliki asilimia kubwa. Mwezi kutawaliwa na watu wenye asilimia ndogo. Yes.
Kwa Simba mwenyekiti wa bodi ni tofauti na mwenyekiti wa timu ni tofauti. Sasa hivi tunaona walivyofanya mabadiliko haya. Mimi nilisema inawezekana. Waliingiza watu ambao ni nguli. Tuingize kidogo stori za Simba.
Yeah.
Waliingiza watu ambao ni nguli. Na wanaweza. Mimi ni watu waliowekwa, nimemwona Nkwabi pale, nimemwona Mzee Dewji, nimemwona Babla na Magori, si ndio?
Babla Gonzalez bwana. Babla amebadilisha upepo kawa kipenzi cha wanasimba kabisa.
Yule ni mjumbe. Sasa hawa watu wote wanaweza wasitende kazi zao sawa sawa endapo upande wa mwenyekiti wa klabu Hautoshirikiana nao vizuri.
Ndio. Okay.
So naomba nikuonyeshe namna gani ambavyo Yanga wanawini. Yaani Yanga mwenyekiti Hersi ndio mwenyekiti wa bodi. Si ndio? Kwa hiyo ana nguvu kote kote, ana nguvu kwa wanachama, ana nguvu kwa wajumbe, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo atakaloliamua Hersi limeamuliwa na wanachama na wajumbe. Kwa hiyo ni watu ambao wana share energy. Yaani hamna utofautiano ambao utauona unatoka kirahisi. Sawa? Ukija kwa Simba, huyu ana watu wake, huyu ana watu wake. Kwa hiyo hawa wanaweza wakaamua mambo yao, Mangungu akakataa na watu wake. Na likapita. So unaona, kwa utendaji unaweza ukawa na utofauti huu.
Yeah.
Kwa hiyo kwa Young Africans unaona namna gani ambavyo wanawini.
Okay.
Kwa hata masuala ya uwanja, ni makubaliano tu waliotoka nao toka mwanzo mpaka walipofika. Kwanza swala la stori za uwanja si zimeibuka jana. Wewe ulizisikia lini? Stori za uwanja. Yaani lazima uwe na viongozi ambao wana akili kubwa kama Hersi. Mimi ndio maana mimi Hersi namuona ni mtu ambaye ana akili kubwa sana.
Yeah.
Yaani lazima uwe na aina hiyo ya viongozi ambao wanaweza unajua kiongozi, sifa yote kiongozi yote duniani ni kuwini mioyo ya watu. Yaani kiongozi sio kutoa fedha, sio kufanya nini, sio kufanya kiongozi ni kuwini mioyo ya watu.
Kabisa. Kabisa.
Yaani kila mtu aseme nampenda fulani. Japokuwa watakao kuwa wanakuchukia hao wapo, wapogo, lakini hawawezi kuwa wengi kama wale ambao wanafanyaje, wanakupenda.
Wanakupenda.
Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho Hersi alikiwini Yanga ni kuwini mioyo ya wanayanga.
Yawa na Yanga.
Nitawini mioyo ya wanayanga kivipi? Hao watu wamelia kwa muda mrefu. Yaani tena niwajengee uwanja waende kwenye uwanja wao waendelee kulia lia pale kwenye uwanja wao, hapana. Ili niwini mioyo ya hawa mashabiki wa Yanga, nifanye kile ambacho wametamani kukiona kwa muda mrefu. Wamembeat Simba, wamefanya vizuri kimataifa. Leo hii unazungumza Young Africans nafasi ya 12 ni mchuano wa kimataifa, nafasi ambayo wameanza kuishika juzi kati tu hapa.
Yeah.
Walipofanya vizuri kwenye kombe la nani ile la Federation, kwa maana ya ile Confederation, walianzia pale.
Yes.
Kabla ya hapo si walitoka tu kule, walitolewa na ile Rivers United kule mwanzoni mwanzoni. Kuanzia pale angalia mpaka leo tunazungumza nafasi ya 12. Walikuwa hata hawapo kwenye top 30 yani. Useme tu kama hizi ni timu bora barani Afrika, hawakuwepo hawa watu. Leo wapo nafasi ya 12. Timu ya kwanza kwa ubora nchini Tanzania utamtaja nani? Si utamtaja Yanga?
Yeah.
Nani ambaye leo hii atakwambia hebu tunaomba mtoe Hersi kwa sababu hajajenga uwanja? Lakini ingekuwa rahisi kumwambia bwana amejenga uwanja sawa, timu yetu inafanya vibaya. Leo tuko nafasi ya 3, tunamaliza ligi kuu si nini. Huko klabu bingwa, huko kwenye michuano ya kimataifa tufanye vizuri. Yaani ndio katujengea uwanja. Uwanja una faida gani kama tufanye vizuri? Sio, unanielewa vizuri sisi. Nani angemuelewa Hersi? Ila Hersi alielewa ili ni mioyo ya watu. Tufanye vizuri. Tukishafanya vizuri wataniimba.
Yeah.
Wakisha niimba nitakuwa na nafasi sasa ya kufanya hili jambo mdogo mdogo. Kwa hata issue ya uwanja hataijenga tu taratibu taratibu, lakini uwekezaji mkubwa utaendelea kwenye klabu.
Kwenye club.
Leo ukimsikiliza vizuri Hersi jana kwenye speech yake, alikuwa anazungumzia kuhusu aliwaahidi kwamba msimu ujao, kwa maana msimu 25-26, ni lazima Yanga ikafanya vizuri kimataifa.
Yes.
Yaani ni lazima. Trust me Cisco. Ili neno hata Godlisten Muro aliniambia, akaniambia hivi, Yanga msimu unaokuja 25-26 ikitokea akafanya vibaya kama alivyofanya msimu uliotoka kumalizika, amna atakaanza kuwaelewa viongozi.
Ah.
Yaani kuna nani zitaanza
Sasa usiseme lazima mzee wangu, yale mashindano ya kimataifa watu wamejipanga kweli. Kuna Ahli pale, kuna Mamelodi Sundowns, kuna Wakongo wamejipanga.
Cisco.
Usiseme ile lazima.
Ndio maana wewe ukawa timu kubwa.
Jisajilini vizuri alafu mshukuruni Mungu, nendeni kapambaneni, Mungu atende baraka zake.
Yaani ndio maana ukawa timu kubwa. Timu yani wewe mfano timu ya kwanza,
Lakini msijikadilie tu minyama namna hiyo kaka.
game ya kwanza anacheza na Wiliete Benguela, imeshia nafasi ya pili. So sio timu mbaya, ni timu nzuri kule Angola, si ndio? Timu nzuri kule Angola. Hiyo ndio game ya kwanza.
Ushaanza kuwakadiria wili yetu anafungwa 10 sio?
Okay.
Mtapotea.
Wewe tuza tusimalize kipindi hapa.
Mpira huu.
Lakini no, yani target Cisco, target ya Yanga msimu huu.
Huu mpira kaka.
Yesu atetee mataji yao, wanaanza na ngao ya jamii hii tarehe 16. Piga nikupige, lazima wafanye vizuri. Inawezekana hata wasilipate hilo kombe, si ndio?
Ndio.
Kama ambavyo ilikuwa kwa yule kocha aliondoka.
Florence, Yanga na timu nzuri mimi sikatai.
Yes.
Lakini wamesajili vizuri, wakapambane. Yaani wasibweteke na wala wasiaminishane vitu vingine zaidi ya kwenda kupambana.
Asi ndo maana akawepo kocha.
Basi.
Yaani kuna hao watu wa nje ambao kazi yao ni amna, unajua mpaka Hersi anawahakikishia watu kwamba lazima tukafanye vizuri.
Waende wakapambane. Sio lazima kaka.
Kuna mikakati.
Kwani mwaka jana alikuwa sio lazima afanye vizuri?
Kaka, story ya Yanga kushindwa kwenda hatua robo finali unaijua, unataka tu display hapa game dhidi ya MCL, unataka tu display hapa.
Mimi
Ya sasa mbona unajitoa akili?
naijua.
Sasa hata ngoja, ile game kuna maamuzi ya mtu mmoja ndio alifelisha, si ndio?
Yaani ngoja, wewe unachotaka kukifanya ni
Na maamuzi ya kiongozi mkubwa ndio alifelisha. Watu walimfuata na moja mbili tatu, huyo kiongozi mkubwa alifelisha.
Maamuzi ya kwambia kiongozi, ile hii game dhidi ya MC Alger tuimalize hapa, tutafute namna nyingine.
Yes. Ili tumalize kuna moja mbili tatu, si ndio? Kiongozi akasema naamini timu yangu, tukacheza.
Msimu huu amesemaje?
Sasa yule yule msimu amesema ni lazima.
Wewe msimu huu kabla ya kuanza ni lazima tuwe tukafanye.
Itafika wakati atarelax tena, atamfuata bado tumalize.
Maana yake amejifunza, yani amejifunza kilichomshinda dhidi ya MC Alger kisitoke.
Amejifunza. Tumalize kipindi. Tumalize kipindi. Tusubiri. Mimi naomba Young Africans msibweteke, mjipange, mjiandae mkafanye vizuri kimataifa. Basi, lakini msiseme ni lazima kwa sababu kila mtu amejipanga pia kwa ajili ya kwenda kufanya vizuri. Mimi naitwa Cisco Juma, kamera yuko Uncle Paco Mnyama, lakini hapa niko naye Mwamba kweli kweli kutokea Mwanza, Msukuma. Wala Florence Renatus tunakwambia hivyo, hatuna la ziada, lakini tumpongeze Paco kuhakikisha kwamba picha inakuwa nzuri na tunaonekana vizuri nyakati zote kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. Kwa heri.